Leo umekuja kusikiliza EP ya dada yako, umejiandaje kusikia EP kama hiyo? Pengine unatarajia kitu gani kutoka kwake?
Wana kwanza kikubwa, unapomuona mtoto wa kike anajitoa kufanya shughuli yake, anafanya kazi, unaona kabisa huyu ana kitu anakitafuta. Mwanzo watu walikuwa wanamchukulia poa, oh, ametoa single ya kwanza, wanamchukulia poa single ya pili, lakini leo alivyo introduce EP yake, anakuja na EP yake kidogo, kila mtu akaanza kushtuka, bwana, kumbe yuko historia, niwe sehemu ya watu ambao wanakwenda kusikiliza muziki. Lakini mbali ya kusikiliza muziki, ukiona mwanamama anasimama anaamua kufanya jambo, nchi hii tunaongozwa na rais mwanamke Samia Suluhu Hassan. Sasa wanawake wameamka sasa hivi. Hamisa waliokuwa wanamjua miaka 5 iliyopita sio Hamisa waliokuwa wanamjua leo. Hamisa ambaye umemjua miaka 2 iliyopita sio Hamisa wa leo. Hamisa wa leo ni Hamisa ambaye ana focus. Kama utakuwa umemfuatia katika kupitia mitandao yake ya kijamii, anakuambia yeye hashindani na mtu, yeye anashindana na yeye mwenyewe, anapenda vitu kutoka kwake. Yani anashindana, kesho nitakuwa nani, kesho kutwa nitakuwa nani. Grammy mnaziona, mnazisikia tuzo za MTV, mmeziona, mmekaa mnasikia matuzo makubwa makubwa. Kupitia yeye tunakwenda kufungua ukurasa mpya kwenye sekta ya Bongo Flava, na naamini akienda spidi aliyokuwa nayo, nimepata bahati mimi ya kusikiza hizi collab hizi, tukipata miaka miwili mitatu, Hamisa atakuwa mtu mwingine kabisa, na ndio watu wote mtakuja kunyosha mkono juu, ulikuwa wapi kutubeba? Huyu anakwenda kutuheshimisha taratibu, anakwenda kutuheshimisha nje ya mipaka ya Tanzania.
Kolabo gani ya Hamisa ambayo umeisikia na pengine umeipenda zaidi?
Nimependa na huyu nayo huyu Mnigeria, huyu nani huyu kwanza huyu anaita Kolobo, Kolabo, sio Kolobo
Korolebelo.
wa Nigeria nimeipenda sana, lakini pia Otile
Otile Brown.
nimeipenda, lakini kuna Singeli huyu. Mmezoea Singeli huwa anafanya copy au ana Singeli mmezoea kumsikia labda na remix. Sasa Singeli ka mwenyewe mwanzo mwenga. Sasa imagine Hamisa na Mungu alivyomuumba sasa hivi alivyokatika, afu yupo kwenye Singeli natural. Nisikufiche, kila mtu atatamani kuwa katika historia ya Hamisa katika yani kama ukipata nafasi ya kuwa rafiki yako, unataka kuwa nafasi nawe kuwa Mtanzania, useme mimi nazaliwa kwenye nchi ambayo anatoka Hamisa Mobetto, kwa namna alivyobeba utamaduni kwenye Singeli. Na Mungu akiwajalia, kama leo mtapata nafasi, waandishi, ombeni muonyeshwe video, ombeni muone video, ndio mtanyosha mkono juu, mtasema huyu binti anapokwenda sasa hivi tukae mkao wa kula.
Tuliona tuzo za MTFA zikifanyika, Hamisa hakuwepo katika hizo tuzo, pengine labda unahisi hakuwa na vigezo labda vya kuweza kushiriki.
Sio hakuwa na vigezo. Kwanza mwenyewe anakuambia nyimbo nyingi alikuwa amefanya za remix ambazo zilikuwa zimekubwa, lakini nyimbo zake nyingi alizotengeneza zilikuwa zimetengenezwa muda wa nyuma kidogo. Hata wao wenyewe walitumia vigezo vyao vya kuchukua nyimbo kidogo za karibuni ili kwenda kwenye tuzo. Mimi niwahakikishie tuzo na mgao wa baada ya EP inayotoka utaandika historia. Tuzo zinazokuja utakuja kuniambia, lakini ukiacha kwenye tuzo hapa si kuna miraba inacheza. Wewe utakuwa shahidi siku ambao atakabidhiwa mraba wake na sampo ya hundi ile, utakuja kusema DC ulisema. Kila kitu kina wakati. Huu unafikiri ni wakati wa Mungu, wakati sahihi. Huu sasa ni wakati wake. Umeona kaeka kila kitu pembeni. Sasa hivi Hamisa ana focus kwenye vitu viwili. Zamani Hamisa alikuwa na focus kwenye vitu vitatu. Cha kwanza mwanaume, sijui mahusiano yake, cha pili akawa kazi yake, cha tatu muziki. Sasa hivi umeona kapunguza kimoja, ka drop. Sasa hivi mambo ya mapenzi mapenzi hayapi muda. Sasa hivi anatoa muda kwenye kazi yake. Ukiangalia kila siku vitenge vipya vinakuja pale, vikanga vipya zinakuja. Alafu cha pili kwenye kazi yake ya muziki. Umeona kama kaipa kikono hivi uigizaji, alafu kaipa nguvu Bongo Flava. Na mmeona anasafiri kwenda kufanya collab, anasafiri kwenda kufanya mavideo. Maana yake ameamua kuinvest kwenye muziki, na inshallah biidhnillah, waandishi mkiamua kuonyesha ushirikiano hivi, anafika mbali. Tunaandika historia mpya sana.
Okay, Hamisa amefanya vitu vingi. Alikuwa mwigizaji, akawa kama video vixen, sasa hivi anafanya pia muziki. Kwenye nafasi ya wasanii ambao wa kike wanaofanya vizuri, unaweza ukamweka kwenye nafasi gani?
She, ukokote ulipotaja ukimtaja Hamisa ni namba moja. Kwenye uigizaji alikuwa na shine, ukiacha kwenye uigizaji kaingia kwenye muziki, sasa hivi anaheshimisha. Nani asijua watoto wangapi wa kike walikuwa wamevunjika moyo kwenye kuimba? Wasichana wangapi? Vanessa tumemsikia alikuwa anasema anaacha kuimba, lakini Kajanito amesema kabisa naacha kuimba. Nani Jolie naye alisema naacha kuimba. Hao wote waliacha kuimba kwa sababu waliona kuna mafunyo, lakini kuja kwa Hamisa, angalia Kajanito anarudi kuimba.
Jolie anarudi kuimba, sijajua bado Vanessa itakuwaje, lakini wengi wameamua kujirudisha kwa sababu umeona mbona kumbe inawezekana. Kama leo utakuwa umemfuatilia katika mazungumzo yake, Hamisa anakuambia kitu kikubwa anachoamini, yani hakuna kazi isiyokuwa na challenge. Kwa hiyo anavyoambia wasanii kuwa hakuna, hata ukisema mimi nataka niwe mkuna nazi, basi ile kazi ya kusema kukuna nazi tu kuuza, kuna challenge kubwa sana ya kukaa chini muda wote. Kwa hiyo hakuna kazi isiyokuwa na challenge. Ndio maana nakwambia sehemu yote Hamisa ambapo anaishika lazima ishine, kwa sababu Mungu amempa nguvu fulani, ana utofauti. Leo wasimamishi wasichana 10 hapa ataonekana Hamisa. Mwingine atakuja kusema kuhusu shepu yake, utaanza kudisi ile shepu ya Mchina, akisimama rangi yake. Ndio maana ya mtu maarufu ambaye una nyota. Yaani unachofanya, kila sehemu ukisimama unachofanya, wewe utaonekana mbora wa tofauti. Ili sasa sisi wa nje ili tuweze kuridhika tutasema ile shape sio ya kwake, rangi sio ya kwake, unajifanya, unajipa hope ya nafsi yako. Lakini kikubwa Hamisa anaupiga.
Okay, Mwijaku umekuwa ukisema Hamisa mtamu. Mtamu upande upi, kwenye muziki au
Hamisa mtamu nyanja zote. Tungekuwa tupo katika dunia tunaweza tukasema Hamisa mtamu economically, socially, politically, hadi utamaduni, ni mtamu. Yaani ninaposema mtamu namaanisha sehemu zote anajiweza. Yaani ukimweka hapa anajiweza, ukimweka hapa hutumii nguvu. Yaani ni kama ambao udongo umefinyangwa, unaambiwa bwana udongo huu utengeneza yai, alafu umepewa mdongo mfinyanzi. Unatumia nguvu hapo? Unazungusha tu hivi umeweka umepata yai. Kwa hiyo ninaposema Hamisa mtamu maana yake yuko vizuri sekta zote. Kulipokea nyinyi mtakuja kuamini Hamisa mtamu, itakuwa too late. Sisi tutakuwa tumeshavuka step nyingine, sisi tutakuwa tunamuita nani?
Okay, umetaja list ya wasanii wa kike ambao walifanya vizuri Khadija,
Hakufanya vizuri. Hao walikuwa kwenye Bongo Flava wakarudi wakaamua kuacha mziki kutokana na changamoto.
lakini kuna miaka walikuwa miaka fulani katika mziki na watu tukaona na tukafahamu mchango wao.
Nisikilize vizuri. Ndio.
Hamisa unampa miaka mingapi katika game ili aweze kufanya kitu na watu tumwamini kwamba anaweza?
Kitu kikubwa wanawake ambacho challenge kubwa wanaipata, yani unaingia kwenye mziki afu unasema nataka nishindane na fulani. Hamisa ashindane na mtu, Hamisa anashindana na nafsi yake. Yani leo hivi, mfano kama leo tunamaliza usiku huu, huwezi kuamini Hamisa anauliza kichwa kesho ataamka na kitu gani? Yaani anajichallenge yeye. Kwa hiyo wasichana wengi wanaimba, wanaingia kwenye Bongo Flava, mtu anamwaza anamwangalia JD, Binti Machozi anamwangalia pale, anamwona fulani. Kwa hiyo unapata ugumu sana kusema kumvuka mtu fulani kwa sababu hujui naye anawaza nini. Hamisa anajiangalia yeye, anajichallenge yeye. Leo nimeamka hivi, kesho naamkaje? Huo ndio tofauti. Na wasichana wote wa Kibongo Flava wakiamua waige njia ya Hamisa, wanatoboa. I'm telling you, wanatoboa, tunakuwa wengine kabisa. Hilo ndio kubwa mtakuwa mlijua.
Okay, sawa. Ukiwa kama mtu wa karibu, umehusika kwa chochote labda kwenye maandalizi ya EP hiyo, labda kama ushauri na chochote?
Au ushauri kama brother, au ushauri kama mdau wa muziki. Mimi nimekaa THT miaka 9, najua ethics za muziki. Kwa hiyo kuna ushauri nimempa kwa sababu mimi kama mtu wa karibu huwa kifanya naambia kifanya, ikipunguza, ikiweka hivi, eka hivi, muda fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo upo ushauri kama brother, kama mtu wake wa karibu, ushauri upo. Na ukiangalia mimi ni mdau wa muziki, lazima nimshauri.
Sawa sawa. Ni msanii gani mwingine wa Tanzania ambaye amehusika kwenye EP hiyo? Kwa sababu umetaja Nigeria pamoja na Kenya.
Ni hao tu ndio, nyingine zote kasimama yeye kama yeye. Sababu tayari Hamisa ni mkubwa, lidubwasha likubwa, mwacha mbebe mama. Kwa sababu vitu vingine hutakiwi kutumia nguvu. Wewe imagine tumekaa miaka mingapi hapa, siku ngapi? Kwa nini asitoe? Anatafuta pa kupitia wapi? Hamisa lidubwasha likubwa, ukiachia nyimbo na Hamisa kaachia nyimbo, lazima uende mjini. Lazima atasababisha naye asikilizwe.
Kwa Mwijaku unataka kutuambia kwamba sawa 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 sawa.
Hilo la kwanza. Sijamaliza maswali yako, ngoja kwanza nimalize kwanza. Hilo la kwanza. La pili, unapozungumzia unasema kuna EP sijui ya FOA sijui ya nini. Shehe, tunaposema mziki ni mziki ambao unafuata mila na tamaduni za Kiafrika, ndio tutasema mziki mzuri. Nyimbo za Hamisa zimepita, zimepelekwa sehemu zote zinazohusika kwenda kuangaliwa video na kusikilizwa. Huwezi kumzungumzia, unazungumzia EP ambayo tayari ina mafunyefunye, EP ishafungiwa, maana unaambiwa hii zuia, hii achia. Sasa tusema huyo mshindani. Tunaposema mshindani wa kweli ni yule ambaye nyimbo zake zinakwenda. Hatusemi mshindani wa kweli unatumia nguvu nyingi, baadaye kumbe inaonekana kuna mafunyefunye. Na nikwambie tu video nyingi zitashushwa. Huu mwanzo tu. Simeshushwa moja, mafunyefunye mengi. Muziki hautumii nguvu. Unatumia siku moja interview, siku moja unaonyesha ulichokuwa nacho. So unatumia nguvu mambo kama billboard, mambo gani. Unatuaminisha nini? Na ukiona mtu anatumia nguvu, jua haamini product yake. Wewe nikuulize kitu kimoja.
Aha.
Wanasema kizuri kibaya, basi sasa kaa kwenye msemo huu hapo.
Kinajiuza, kinajitembeza.
Kama kweli unaamini misemo ya wahenga, kaa kwenye msemo huu. Ukishaka kwenye msemo huu, rudi nyumbani mwambie bosi umepuyanga. Usimwogope hata kufanya kitu. Na akikujaribu kukutoa kazini au kukunyima mshahara, niambie mimi, nitajua namfanya nini. Mwambie tu simamia kwenye msimamo huu hapa.
Kizuri, rudia tena, kizuri, kibaya Umeona Hamisa katumia makelele, kafanya leo interview.
Kinajiuza, kinajitembeza.
Sasa tunakuja kuangalia kusikiza nyimbo siku moja tu, sold out one day.
Siku moja.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.